Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Nyingine tena nzuri, watazamaji wa Didas TV kwenye OPEN MIC ya Didas TV, napiga mastori na my brother kijana ambaye anafanya comedy, naitwa Dasjona au Mafarshad. Utakuwa umetisha sana ukimalizia na hapo. Ya kijana, vipi, uko poa?
Ya salama, sijui pande hizi naendelea nini yani.
Tuko fresh. Ningeomba ujitambulishe na unatokea pande zipi?
Ya mimi kwa majina naitwa, jina langu la ukweli au vipi? Kwa jina na jina nyingi sana yani.
Ya majina yako, majina, ukiambiwa jina lako ni jina lako wewe ambayo umepangwa na wazazi wako.
Jina la kazi nitasema jina la kazi hapa. Kwa jina tunazungumzia kazi, tutazungumzia kazi hapa. Kwa jina naitwa Duze au Duze kijana wa ovyo na mishi ya Yoa Dimoi hapa. Ya.
So Nyama Mbaya ni jina ambalo limetokana na nini?
Nyamambadi nilinunua account ya TikTok, yani nilinunua account. Sasa ile jina kutoa ni shida sana yani.
Okay.
Ya, nyama mbaya.
Ya, nadhani unafanya comedy na wengi wanakufahamu upande huo wa comedy. Nahitaji kufahamu comedy ni ndo kipaji chako au labda una vipaji vingine?
Yaani na kipaji, yani nina vipaji vingi sana. Vipaji ni vingi sana ila niliona nifanye kwa comedy. Ndio linitoa hiyo, nikaona niende na hiyo hiyo.
Na vipaji vingi kama kipaji kipi na kipi?
Mimi naimbaga, naimbaga.
Wewe ni msanii,
Ya, na ndio kipaji changu hicho hivyo. Ila comedy ya ni ngoma nyingi sana tu.
una ngoma ngapi sasa hivi? Nyingi si zina idadi ngapi ambazo ushaachia?
Nishacha kama ngoma 30 hivi, sijakosea hivi. Yaani nilianza kuimba
Kwa jina la Duze,
Big Star OG, yani ni kundi yani.
Big Star, okay. Kutoka hapo hapo US au labda wapi?
Ya, nilianza tangia kambini na mpaka hivi inaendelea kidogo kidogo ya.
Kwa hiyo ulianza kuimba kambini, kufika US ndo ukaanza comedy.
Nikaanza comedy ya.
Kwa hapa US hujaachia ngoma lakini
Nimeshachia ngoma tatu, ngoma tatu.
kwa hapa
Ya, hapo hiyo sasa hivi.
za peke yako au za kundi kama ulivyosema.
Za kundi hivyo hivyo, za kundi.
Okay.
Ya,
Yes, ulitambuaje vipaji vyako na ilikuwa mwaka gani labda? Na ulikuwa na umri gani baada ya kujitambua kwamba na uwezo wa kuimba au wa kufanya comedy?
ilikuwa mwaka wa 2017 ndo nilianza kuimba, ndo nilianza muziki yani.
So kambini hapo kama ulivyosema, si kambini hapo.
2017 ya kambini hapo ndo nilianza yani 2017 nikaona acha nianze kuimba. Kaona
Uliimba kwa sababu ni kipaji au uliimba kwa sababu unaona mtu mwingine anafanya hivyo?
niliimba kwa sababu ni kipaji ninacho mimi, nikaona na mimi nianze kuimba. Ya, ni kipaji kile niko nacho mimi.
Kwa nini au kuanza wewe kama wewe na mkaanza direct na kundi kama ulivyosema kundi, sijui mlianza kuimba kwenye kundi.
Mabosi ndo walisupport hivyo, waliona mimi mwenyewe siwezi. Wakaniambia nitafute kundi, yani tukue kundi hivi ya.
Okay.
Ya,
Oh yeah, tuongelee comedy. Kwa uliswitch vipi sasa ili kuanza kufanya comedy na ulivaa ule uhusika namna gani na kujitambua kwamba na uwezo wa kuchekesha mtu mwingine?
switch vipi? Kuswitch vipi yani? Hapo ndo sijaelewa. Kuswitch mambo nani kuswitch ya.
Ulibadilika vipi kwa kuachana na mziki na kuanza comedy rasmi yani?
Hapo eh. Huku nionaga kuna support kwanza, nionaga kuna support na nikaona sina kazi ya kufanya huku USA. Hakuna support ya muziki. Wasanii wameshakuwa wengi sana, nikaona acha niende zangu comedy tu. Ya. Nikaona acha niende zangu comedy kwa jua wasanii wameshakuwa wengi sana huku USA na nikianza piga piga muziki siwezi anza, yani siwezi julikana kwa jua wasanii wakubwa ndio wanajulikana, mimi sina msanii mkubwa. Najulikana wapi? Kwa acha nianze comedy.
Ya, na naona video zako asilimia kubwa comedy yako ni kama kifamilia sana. Sometimes unakuwa na maza yako unamtania. Ili linakaaje? Support ipo namna gani? Ndio maana mpaka sometimes unamtania no unarusha hivyo anakusupport au labda unafanya kiujanja ujanja.
Ya.
Sasa kwa sababu sio rahisi.
Mamangu anisupport hii kazi yangu, anisupport sana.
Anakukubali kwa asilimia ngapi?
Ah, sijui kama ni asilimia ngapi kabisa. Yaani ananiambia na kusupport tu, fanye hivyo tu.
Aliwahi kukuambia kwamba uwaga unamchekesha kama unavyochekesha watu wengine?
Ah, hajawahi kuniambia hivyo, ananiambiaga tu kwa mkaramusi ndio neno yake hiyo.
Ah, okay.
Yeah, ila hajawahi kuniambia tu ananichekesha, anasema semaga neno yake huko mkaramusi sana.
Yes, kipindi umeanza kufanya hivyo hizi klipu zako za TikTok, mapokezi yalikuwaje ile first time unaanza kabisa na rekodi video mbili au tatu?
Yeah.
Mapokezi yalikuwaje na kitu gani ambacho uliambiwa cha mwanzo mwanzo kabisa baada ya wewe kuanza kuposti?
Yaani baada ya mimi kuanza kuposti kwa nilikuwa na upweke hapa nyumbani hapa, nikaona acha kwa nifanye ujinga, niposti kwa TikTok kama yani nikajipodoa kiufupi, nikajipodoa kwanza na Neli wangu ndo alipostigi, Neli wangu alipostigi ku nani kupe
Upeji yake endelea.
ai bia kupeji yake hapa, akaniposti kupeji yake. Sasa niliona mwa jina naandika kijana wa ovyo, nikaacha kwanza kujiita hiyo kijana wa ovyo hapo, hiyo
Okay.
jina hiyo. Na
Jana wa ovyo. Okay, we ni Mbembe au labda ni Mtanzania, Mkongo au labda ni kabila gani?
yeah,
Nahitaji kufahamu hapo.
mimi ni Mbembe, mimi ni Mbembe. Yeah, mimi ni Mbembe kabisa wa baba na mama.
Okay.
Yeah.
Ah, yes, kwa kipindi chote unafanya hizi clip, ni clip gani ambayo imekuletea changamoto watu kukutukana ama kukuataki au kukutishia maisha?
Yeah.
Kwa sababu kuna clip ambazo unazungumza unachana baadhi ya watu tabia fulani za kijamii, nakuwa nafuatilia fuatilia hapo.
Clip gani zile, yani watu kutoa comment za uzushi ya? Ni hizi clip za nikijipodoa, yani kivaa vya wanawake hivi ndio kuna kuaga comment za uzushi sana.
Wanasema nini, umeleft ni?
Eh, dogo umeshakuwa gay, unapoelekea ni pabaya sana.
Yeah.
Ndio hizo, yani hizo comment hizo ndio zinakuwaga nyingi sana.
Waga zinakuboa na unafikia labda uache unachokifanya au labda vipi?
Siwezi vunjika moyo kwa jua maneno ya watu. Sio watu wote wenyewe wananisupport, ni baadhi tu ya watu. Na sio watu wote wenyewe wanapenda kazi yangu iendelee, no, hapana.
Okay. Okay. Ya, kwa umri wako ni kitu gani ambacho labda kishawahi kukutokea kwenye maisha yako kikakuumiza zaidi na mpaka sasa hivi hauwezi ukakisahau?
Kwenye kazi yangu au nimeshawahi, yani kitu yani nishawahi kupitia mie hivyo, niliwaga miaka kama 16 hivi. Nikaletewa wanawake wanne eti niliwabebesha mimba yani.
Yes.
Sasa ndio
Ilikuwaje? Ilikuwaje hao wanawake wanne nilikuwa wapi?
alikuwa kambini huko hivi.
Bado hivyo unaimba mziki, ulikuwa ushaanza imba hapo.
Ya bado naimba muziki hivyo ya.
Ustare sana, zile sifa zikaenda mjini.
Ya bado yani ningali natoka hivi msanii mpya. Nikaletewa wanawake wanne.
Sasa okay, ilikuwaje hao wanawake wanne? Ilikuwaje?
Kiaje kwanza?
Ha?
Ilikuwaje kiaje?
Ya ilikuwaje? Umesema ukaambiwa umewabebesha mimba, ilikuwaje? Uliwabebesha mimba ama ndo nahitaji unipe historia.
Ya wawili ndo walikuwaga mimba ila sio yani hazikuwaga zangu hizo mimba.
Mkasa ulikuwaje?
Wawili ndo walikuwaga nazo. Wengine wawili hawakuwaga.
Aha, yaani ulikuwa natoka nao, si ndio?
Yaani nilikuwa toka nao wote.
Ukaambiwa na mimba yako. Sa kwa nini wakuzingizie watu wawili wote? Wakuzingizie kwamba una mimba yako na wakati sio zako.
Ah, sikupenda upendo yani. Unajua mwanamke akikuchukia anaweza kuuya mtoto wako mwenyewe kwa mtumbo yake. Ila mwanamke akikupenda sana hivi anaweza kupa mtoto mwenyewe si hata mwenyewe sio wako wewe. Ndio hii hapa sasa ya. Yaani wale wakanipenda sana. Bakona acha tumpe mimba tu ni yeye sio yake kwa sababu tunampenda, tunapenda tuishi naye. Bakona wanifanyie hivyo.
Okay.
Ya.
Yes, plani zako ni zipi kwa comedy unaofanya? Unafanya tu ili kufurahisha tu jamii kwamba upate zako viewers au malengo yako ni yapi zaidi?
Malengo yangu yani naona malengo yangu. Ah,
Hauna malengo?
siwezi kufanya kitu bila malengo.
Ya ndio niambie malengo ni yapi?
Malengo yangu napenda nifike mbali.
Mipango yako ni ipi? Unahitaji ufike wapi? Plani zako ni zipi? Au utaishia tu hapa?
Napenda nifike mbali tu. Sina chingine yani.
Kama akina nani hivi, ufike mbali kivipi yani?
Nifike mbali kiukomedia yani.
Kama akina nani ambao unauaga unamtazama, nikimfikia mtu fulani hapo nitakuwa nimetimiza ndoto zangu.
Naga mtizama Steve Mweusi sana hii.
Oh, TZ pale.
Ya, naga mtizama sana. Vitu vyake ya.
Okay. Unahisi unachokifanya na anachokifanya ni the same au labda mko tofauti sana?
Tuko tofauti sana kwa jua yeye afanya vya wanawake, mimi nafanya vya wanawake na vya wanawake nachekesha watu.
Okay.
Yeye afanya hivyo vile nafanyaga mimi.
Ah. Basi poa, ni kitu gani ungetamani kushare kwa mafans, kwa mashabiki wako, watazamaji wa Didas kuhusiana na kitu unachokifanya?
Waendelee kunifuatilia tu. Waendelee kunifuatilia na wazidi kunisupport sana yani.
Okay.
Wazidi kunisupport.
Una neno gani kwa mabinti wazuri wanao like kwa upande wa TikTok kwenye like video zako?
Kulike video zangu wanawake.
Yeah, una neno gani kwao?
Nawapenda sana na wazidi ku like hivyo hivyo tu.
Au tutegemee mimba nne pia kwa siku zinazokuja.
Inawezekana.
Wewe star noma sana.
Ya, unajua hii kitu ikienda kuja nacho ni kibaya sana. Ni kibaya sana.
Okay.
Ya.
Umekuja kivingine.
Ya, kuja kivingine na bado funga mwaka ndio itanitoa na nitazidi kutoka sana kabisa.
Oh yes, hapa kuna hawa makomedi wengine hapa wanaitwa kama Mama Mbotu, Mama nini. Wale nadhani unauaga unawafuatilia, ushakutana na klipu zao.
Yeah. Yeah.
So haujawahi kufikia kufanya nao kazi pamoja
Napenda ila sio kwa sasa yani.
au unaona wanachokifanya na unachokifanya labda mko tofauti, wewe umewazidi pakubwa yani.
Kwa zidi hapa. Mimi ni mtu mmoja na yeye ni watu wengi kama kundi vile, sasa siwezi sema na wazidi. Wajua nao wanafuatiliwa sana na watu. Wanafuatiliwa sana na watu wengi tu. Na vitu vyao vinafanywa challenge na watu wengi wanawake. Sasa wanafuatiliwa sana.
Ya, basi poa, niseme asante kwa muda wako jana.
Yeah.
Kikubwa wafuatiliaji na watazamaji wa Didas TV waendelee kusapoti kama ulivyosema, wakumbushe tena majina unayoyatumia upande wa TikTok.
Yaani wakiandika nyama mbaya au Duze Delva ndio hizo hivi.
Wow, asante sana bro na siku njema.
Yeah.